Afisa wa michezo wa nchini Somalia amesimamishwa kazi Jumatano hii kwa kashfa ya upendeleo baada ya video ya mkimbiaji wa nchi hiyo asiye na uzoefu kabisa kusambaa mtandaoni, ambapo inamuonesha akishika nafasi ya mwisho kwenye mashindano ya kimataifa. Video hiyo ambayo imesambaa Jumatano hii inamuonesha Nasro Abukar Ali akishiriki raundi ya kwanza ya mbio za wanawake za mita 100 kwenye mashindano ya kiangazi ya dunia ya vyuo vikuu yanayofanyika nchini China. Nasro alimaliza mbio hizo kwa sekunde 21.81, ikiwa ni zaidi ya sekunde 10 nyuma ya mshindi wa mbio hizo Gabriela Murao wa Brazil. Video hiyo haraka ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha kejeli, mshangao na wengine kuwa na hasira. Jumatano hii Wizara ya Vijana na Michezo ya Somalia imemsimamisha kazi Hadijo Aden Dahir ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini humo. Imedaiwa kuwa Dahir ametumia vibaya madaraka kutanguliza upendeleo na kulichafua jina la Somalia kimataifa. Waziri wa Vijana na Michezo Mohamed Bare Mohamud amesema kuwa Nasro si mwana michezo wala mkimbiaji kabisa. Kwa mujibu wa Forbes hapo awali, waziri huyo aliomba radhi kupitia mtandao wa Facebook kutokana na tukio hilo. Kilichotokea leo sio uwakilishi wa Wasomali, alisema. Mohamud amesema wizara haikuwa na taarifa kama Nasro amechaguliwa kwenda kushindana kwenye michuano hiyo. Barua hiyo haijaeleza kama Dahir na Nasro ni ndugu, japo kulikuwepo na tetesi hizo. Jumanne hii pia kile kinachojiita ni chama cha vyuo vikuu cha Somalia kilisema kwenye maelezo yake kuwa hakijatuma wakimbiaji kwenye mashindano hayo. Kwenye barua yake, Wizara ya Vijana na Michezo imedai kuwa upelelezi wake umebaini kuwa hakukuwa na chama cha michezo cha vyuo vikuu cha Somalia kilichosajiliwa. Barua hiyo imeongeza kuwa wizara imedhamiria kuchukua hatua za kisheria kwa mwenyekiti wa shirikisho la riadha la nchi hiyo na wote waliohusika kutengeneza chama feki cha michezo cha vyuo vikuu nchini Somalia. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.